Na Jalang'o kutoka Lang'ata amepitisha bill, red card.
Ochieng' Ugenya.
David Ochieng Ugenya, red card.
Yes.
Atandi, red card.
Richard.
Alafu immediately by election Nyanza. Hizo ndio vitu tunataka.
Elachi.
Alafu huyu mama,
Paul Krom.
kitu nasemanga kwa nyumba, mama ndiye lazima kae gangari. Wacha kupeleka Wakenya kwa jangwani. Wacha kupeleka Wakenya kwa Indian Ocean. Angalia vile Wakenya wanaweza weka ugali kwa meza. Na wabunge wote, mimi MP yangu kesho nitakuwa rada na kesho nitaenda kasi.
Nyamita is already UDA. Nyamita ameshaenda
So long as Raila Amolo Odinga, sisi hatuna experience sana, tunaweza kuidentify mbunge gani anatoka Azimio amepitisha hii bill, lakini wewe uko nayo. Tunataka kesho jioni wakimaliza tu pub breaking news na speech number 1, Mark Nyamita kutoka Uriri constituency alipitisha bill.
kabisa.
Hiyo ni red card. Na Jalang'o kutoka Lang'ata amepitisha bill, red card.
Ochieng' Ugenya.
David Ochieng Ugenya, red card.
Yes.
Atandi, red card.
Richard.
Alafu immediately by election Nyanza. Hizo ndio vitu tunataka.
Elachi.
Alafu huyu mama,
Paul Krom.
kitu nasemanga kwa nyumba, mama ndiye lazima kae gangari.
Kabisa.
Mama lazima kae rada. Ukikosa tu kukaa rada hivi, bwana yako ametembea nje. Ukikosa kukaa rada hivi, umekaa wanawake wawili kwa nyumba moja. Sasa we Beatrice Elachi umelala. Tuko na mama tumeshatengeneza hata kureplace. Nimeona wewe kazi yako sahi ni kutengeneza nywele na kupaka perfume ya Oreo na hizo vitu zingine moja moja unafanya.
Passaris.
Sasa unasahau Raila Amolo Odinga. Mtu alikusaidia kama hakuna mtu alikuwa anakujua. Kwani nani alikuwa anajua Beatrice Elachi? Unataka kuchukua constituency ya Raila Amolo Odinga uweke kwa UDA. Naomba sana, hata Simba Arati baada angekuwa hapo.
Kabisa.
Hata Raila Amolo Odinga ungetafuta Mkisii uweke hapo. Saa hii tumeanza kuweka watu mark mark. Women rep ya Nairobi tulijaribu na Central hakuna. Huko tena tumejaribu na watu wa Western. Huyu mama Western sana sana wasichana Western. Ukipewa first priority anakuacha. Elachi ameenda. Mpaka siku gani tutabembeleza? Kwani watu wa kutoka Nyanza hatuna wanawake wanaweza kusimama?
Ingoho, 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 ingoho.
Alafu kitu Ruto anasema.
Nagosoma.
Nataka kumwambia Ruto hivi. Ruto, mambo ya kudanganya Wakenya, mara mtungi ya gas, mara pikipiki ya stima, mara gari ya stima,
Mara bol.
Mara beti ya stima, mara kisu ya stima, wheelbarrow ya stima.
mara ball. Mimi kunataka kusema kama pesa zote ulifanya naye kampeni, unataka pesa yako, kitu fanye. Sisi Wakenya ni watu wazuri sana. Ruto, kama kuna deni yako unataka, toa pay bill. Toa pay bill.
Tukuchangie.
Ukishatoa pay bill, Ruto toa pay bill. Ukishatoa pay bill, kama ulitumia 10 million, hata kama ulitumia 100 million kufanya naye campaign, sisi population ya Kenya inadua saa hii tuko around 6 million.
Kalanda peke.
Divide hiyo pesa na ujue mtu kama Songa Songa, nijue pay bill ya Ruto inafaa nilipie Ruto 600 ama mbao, alafu aende Sugoi.
Mbao. Ah, mbao, mbao.
Ruto, toa pay bill tukulipe pesa yako, alafu aende Sugoi.
Wachana sisi.
Alafu mapasta, mimi nilishangaa sana kama pasta, yani pasta, yani mtu nasikianga hata mapasta wanaenda shule na wengi wao wamesoma. Mimi ni Mcatholic, mimi natambua.
Wajasoma. They school school.
Yaani wewe ni pasta gani? Bado unaenda kwa mkutano ya Ruto hata unasema Bwana asifiwe. Kichwa yako inafanya kazi. Bwana asifiwe ya mama yako. Eh?
Juzi kijana yake alipeleka pesa kwa kanisa.
Ati Bwana asifiwe. Umejua hata Mungu amekasirika na Kenya sana.
Ephesians chapter 1 verse 1.
Jua hii maombi wanasema. Hati leo bado hati Elachi pia anaomba, Bwana nini? Hati tena hati wa umerepa Nairobi pia anaomba, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe gani? Bwana asifiwe na sisi tunalala njaa. Bwana asifiwe na jirani analala njaa. Eh? Alafu kitu jue tena.
Summarize for Songa.
Huyo ulienda Rift Valley, ulienda Narok. Tena bishop mmoja tu Ati madhabahu, umesimama pale kwa madhabahu, kazi yako ni kudanganya watu. Maliza. Kazi yako ni kudanganya watu. Gachagua akishuka microphone ni kutusi Raila Amolo Odinga na kujia madhabahu. Alafu Ruto anamwambia Masai, ati Masai, nyamaza tu. Anamwambia Masai ati wangapi wana kazi? Anamwambia Masai kwa nyuma, wangapi wana kazi? Ati Masai anabeba mkono yake. Masai anabeba mkono yake, anasema hana kazi. Wewe siku gani umeshapata Masai kwa mijengo? Nani ameshaona Masai kwa mijengo abebe mkono yake? Ati unasikia kama Masai anasema nyuma, nataka kazi. Kwani Masai anaweza kubeba mawe? Masai anaweza kubeba simiti? Simiti gani utabeba na uko na leso? Utabeba simiti za ngapi na leso ndio uko nayo? Unataka kuua watu? Watu wakiona hiyo dudu yako. Asanteni.